نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واذكروا الله في أيام معدودات. الآية. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ثانيا بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kumtii mtume wake. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linamfanya mtu apase kukaa peponi milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku maaduda. Na vile vile mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na wamtaje Mwenyezi Mungu fi ayyamin ma'lumat, katika siku ambazo ni maalum. Kwa aya hizi mbili tulizozitaja ndipo penye maudhui yetu ya leo inayosema hizi ni siku za furaha, sio za fahari. Hizi ni siku za furaha, sio za fahari. Tukikusudia siku hizi tulizo nazo, kama siku hii ya Yaumun Nahar tulionayo na siku zinazofuata, si siku za fahari, bali ni siku za furaha kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tujue ni nini ayyamu ma'lumat na ayyamu ma'dudat, ni nini au ni kitu kimoja zote? Wanavyoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fahamu aliyowapa wameweza kutufahamisha ayyaman ma'dudat wa ayyaman ma'lumat. Kwanza kabla ya hapo, ili tujue kwamba si siku za fahari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyasema haya na kuteremsha aya kama hii ili kuyaondosha yalokuwemo katika zama za jahilia, hususa katika masiku kama haya, kwa sababu wao kazi yao katika masiku kama haya walikuwa kufanya hii ibada pamoja na kuweka fahari ya kujifakhiri kwa wazazi wao na kuepuka wanawake.
Sasa kitu ambacho tunakusudia kukisema kwanza katika hili, Mwenyezi Mungu aliposema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika siku hizi za kuhesabika. Wanavyoni wakasema ayyamun ma'dudat, kauli inasema hiya ayyam yaumun nahar, ni yaumun nahar kama leo, wa ayyamu tashrik, na zinazofuatia katika ayyamu tashrik. Hii ni kauli iliyotoka kwa wanavyoni katika kuzungumzia ayyam ma'dudat. Na ayyamun ma'lumat wakasema kauli ya kwanza kuwa hizi ni siku ambazo tunazijua ashru ayyam min Dhulhijja, siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Hadha qaulu ljumhur, hii ni kauli ya jumhur katika ayyamu maalumat. Kauli nyingine ambayo imepokewa kwa Imamu Malik pia na Abi Yusuf pia na Ibn Umar, kwa sababu Ibn Umar ana kauli mbili, ya huku na ya huku. Pia imepokewa kwake katika kauli ya pili akikusudia kuwa hizi ni siku za tashriq pamoja na yaumun nahar. Hili ndilo lililokuwepo katika kauli ya pili ndani ya ayyamu maalumat. Lakini pamoja na hivyo, kuna siku pamoja na yote, siku kama ya leo yaumun nahar, utaipata katika maelezo ya kutajwa ayyama maadudat, ipo katika maelezo ya kutaja ayyama maalumat, ipo. Iko vipi? Tukisema ayyama maadudat kwamba ni siku 10, ni siku yaumun nahar na pamoja na ayyamu tashriq. Kwa hivyo yaumun nahar iko katika bidaya, mwanzo wa ayyam maadudat. Vile vile tukija katika ayyamu maalumat tutakuja kuipata hii iko katika masiku, yani katika hitimisho ya ayyam almalumat. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo pamoja na yote utaipata yaumun nahari iko kote, haitoki huku wala huku. Sasa basi turudi katika kusudio ya kuwa siku hizi tulizo nazo ni siku za furaha, siyo siku za fahari. Ni siku za furaha, siyo siku za fahari. Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu mumtaje Mwenyezi Mungu katika siku hizi ambazo ni maadudat, mtajeni Mwenyezi Mungu. Limadha? Kwa sababu lianna aljahiliyin, kwa sababu wale walokuwepo katika zama za jahilia walikuwa wakifika katika rami aljamara, katika kurusha mawe pale, wao walikuwa basi hujifakhiri kwa wazazi wao, wanarusha yale mawe, wanafanya ibada ile ya rami aljamara, na huku wanajifakhiri kwa baba zao na kuwaepuka wanawake. Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu ya kwamba mtajeni Mola kama inavyosema aya, fa idha qadaytum manasikakum, pindi mutakapomaliza ibada zenu, fadhkurullaha, mtajeni Mola, kadhikrikum, kama kutaja kwenu, abaakum au ashadda dhikra, kama munavyowataja baba zenu, kumaanisha vile mulivyokuwa mwapenda kuwataja baba zenu, mwapenda kujifakhiri kwa wazazi wenu, basi mtajeni Mola hivyo tena zaidi.
Kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Wa minan nas, miongoni mwa watu, man yaqul, kuna wanaosema rabbana, Bwana wetu, atina fi dunya, tupe sisi duniani, wama lahum fil akhirati min khalaq, hawana wao akhira fungu lolote, kwa sababu wamesahau kwamba lengo la ibada ile inayofanywa lengo lake ni takwa. Sasa wakasahau, wakajifakhiri pamoja na kwamba wanafanya wamuomba Mola awape, na akhira wakawa hawana kitu, wapewe hapa duniani. Sasa leo watu wachinja, huchinji kwa fahari, wachinja kwa ajili ya takwa, na ni furaha ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea kwa babu yake Ibrahim. Lidha, kwa ajili hiyo sisi tuko katika furaha, tunafurahi kwa kuwa tuko katika ufuasi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa katika furaha kufuata nyayo za babu yake Ibrahim alayhi salam. Na ndipo pale ukaona Mwenyezi Mungu ametangaza kuwa haimfikii yeye Mola damu za hao wanyama wala nyama za hao wanyama. Kinachomfikia ni nini? At-taqwa. Lan yanala Allah, alimesema mwenyewe, hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala nini? Nyama na nini? Damu. Ile nyama tunayoichinja, luhumuha wala dimauha, nyama za hao wanyama, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni kondoo, Mwenyezi Mungu hana haja ya ile nyama. Mwenyezi Mungu hana haja ya ile damu. Mwenyezi Mungu ataka kuona kile ulichokichinja kimechinjwa kwa nia na ikhlasi kumwelekea yeye. Hiki ndicho anachokikusudia. Sasa wewe unayechinja usiweke kuwa ni fahari ya kujifahiri, nawaangushia ngamia safari hii, nawaangushia ng'ombe, mbuzi wawili, kondoo watatu, tena ukawa wajifahiri mbele ya watu. Si hilo, wafaa useme masha Allah, nimechinja ngamia na Mwenyezi Mungu nimechinja kwa ajili yake, anitakabali lini? Hiko ndiko kinachomfikia Mwenyezi Mungu. Lal mufakhara, sio kujifakhiri. Sasa si kujifakhiri kwa hiko ulichokichinja, wala kwa vazi ulilolivaa kwa siku yako ya Idi, wala kwa mpunga ulioupika siku ile ya Idi. Kwa pengine umejifakhiri kwa nyama ambayo nimeichinja na watu ambao nitawaalika, basi nitawapikia ule mchele pishori nambari 1. Haya, kuleni musikie raha. Na kuna wengine hujaribu mpaka kuwasimulia watu kwa kujifakhiri kwa sadaka wanayoitoa. Watu, ishawahi kutokea mtu kawaalika watu, wala mara awaambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe, pongezi kwenu nyinyi, ili mukumbuke siku mlizokuwa mmekaa na njaa nyinyi. Kana kwamba walikuwa hawashibi kila siku, hawajala chakula kizuri kila siku, Kuwashibisha, leo wewe ndio umekuja kuwapa chakula kizuri. Silo lengo. Kwa hivyo si nyama kujifakhiri, si nguo kujifakhiri, si mwili kujifakhiri, wala kwa familia kujifakhiri. Ndipo hata hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza na akatuonyesha hatari yake. Lakini kabla ya kulitaja hili, tufahamu haimaanishi kuwa mtu hafai kujinasibisha katika nasaba yake wala kabila yake. La, hilo halina madhara mtu kujinasibisha na kabila yake. Mfano akawa amesema mimi ni fulani fulani kabila fulani, haina matata. Tulifahamu vizuri sana, kwa sababu utakuta kutoka huko zamani mpaka imefika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwataja wengine kutoka kabila fulani. Kwa hivyo intisabu ila alqabail la bas, kujitegemeza katika kabila ili kujitambulisha ni kabila gani, sio kujifakhiri. Hilo halina wasiwasi wala halileti dhambi. Linaloleta ni kwamba wewe ujinasibishe katika kabila, udharau kabila, au kutaka kufanya kabila yako ni bora kuliko kabila nyingine. Hili ndilo linalokatazwa, na ndipo utakuta katika lililokatazwa huko katika upande wa kujifakhiri kwa makabila na nasaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza. Angalia njia aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili ufahamu kabla ya hapo, isome aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mume na mke. Waja'alnakum, na tukawafanya nyinyi shu'uban wa qabaila, mataifa na makabila. Kwa hivyo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha kabila zipo. Lengo na shabaha ni nini? Litaarafu, likai la tahdutha alishtibahat, ili kusijezuka kule kuchanganyikiwa, kujulikana huyu antoka wapi wala huyu kutoka wapi, lisije hila. Ndipo Mwenyezi Mungu asema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mujuane. Lakini kujuana kwenu pamoja na yote, jueni na kutambua nyinyi makabila, nyinyi mataifa, hakuna mtukufu kati yenu. Inna akramakum inda Allah, hakuna mtukufu kati yenu, hakika ya mtukufu wa hakika inda Allahi atqakum, mtukufu katika hayo makabila, katika hayo mataifa, awe mfupi, awe mrefu, awe mnene, awe mwembamba, awe mweupe, awe mweusi, vyovyote awavyo, mtukufu ni yule mchaji Mungu wenu. Huyo ndiye mtukufu, huyo ndiye mtukufu. Sasa angalia haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hayataki katika fahari. Akasema sallallahu alaihi wasallam, thintani min ummati, mambo mawili, au ukitaka utatafsiri watu wawili katika ummati wangu, Kwa wao ni kufru. Mambo mawili katika ummati wangu, hayo kwao ni kufru. At-ta'nu fil ansabi, kuchana chana katika nasaba. Wewe ukawa unazichana chana nasaba za watu, unawaboa watu kwa makabila yao, unawadharau watu kwa makabila yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii ni kufru. At-ta'nu fil ansabi wan-niyaha, na uombolezaji wakati wa kifo. Wan-niyaha inda al-mayit, na uombolezaji wakati wa kifo ni mambo maarufu tunayoyajua. Wafili wapo watu ukawakuta walia, kisha wakawa wanayowatoka kutokana na maneno ni kinyume na kilio. Ukamwona mtu azungumza, ataja mambo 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 kwa kifo kile, mpaka ampelekea Mwenyezi Mungu kumlaumu. Au ukamkuta mtu ajipiga na kujiponda na kujikatia katia nguo sababu amefiliwa. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuwa ni katika kufru, japokuwa haitokuwa kwamba mtu amekuwa kafiri moja kwa moja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huma bihim kufr, hayo mawili kwao ni kufru. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akisema ya kuwa arba'u min ummati, manne katika ummati wangu, min amri jahiliya, ni katika mambo ya kijahilia. Manne katika ummati wangu ni katika mambo ya kijahilia. Alfakhru bil ahsabi, kujifahiri kwa vyeo, ukawa wewe ukaapo ni sifa kwa vyeo ulivyo navyo, ni sifa kwa haiba ulionayo. Wengine wawaona hawana chochote, ukawa ni wewe tu. Jijue na fahari zote hizo, pamoja na kuwatia wengine matamanio watamani wawe kama wewe, lakini mbele ya dairatil Islam anta ma ta'maluhu min amri aljahiliya, hayo unayoyafanya, pamoja na kwamba baadhi ya watu wakuona kwamba wewe ndiye wewe, wewe ni katika watu wa jahilia na unayoyatenda ni katika mambo ya jahilia. Qalahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni la kwanza. Pili, akasema walfakhru bil ahsabi, alfakhru bil ahsabi, kisha akasema wal istisqai bi anwa, na kuomba mvua bi anwa, kwa aina ya vitu, kama kuomba mvua kupitia nyota na mengineyo. Ndiyo pale utakuta mahala pengine Mtume ametuelezea alipoamka baada ya kusali sala ya alfajiri, akawaambia watu kwamba Mola amesema kuna waja ambao wamepambazukiwa wakiwa wameniamini mimi, na kuna waja ambao wamepambazukiwa wakiwa wamenikufuru mimi. Akaeleza Mtume ni yupi aliyemuamini Mola amepambazukiwa yuko na imani, na ni yupi ambaye amepambazukiwa amemkufuru Mola. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma man qala fa amma man qala, ama yule aliyesema mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, tumenyeshewa mvua sisi, tumepewa mvua kwa rehma ya Mwenyezi Mungu na neema yake, fadhalika mu'minun bi kafirun bil kawkab, huyo ameniamini mimi, amezikanusha nyota kwamba sizo Zinazoleta mvua, mimi Mola ndiye ninayeleta mvua, ameniamini. Wa amma man qala, ama yule mwenye kusema mutirna binaui kadha wa kadha, tumenyeshewa mvua sisi kwa sababu ya nyota kadhaa na kadhaa, fadha au dhalika, huyo basi kafirun bi, amenikufuru mimi, mu'minun bilkaukabi, ameamini nyota. Angalia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hili ni la pili, yule ambaye anaomba mvua kupitia nyota kuliko yeye kuomba kupitia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema la tatu kati ya hayo manne limetajwa katika hadithi tuliyoitangulia katika yale mawili inayosema wata'nu fil ansabi, na kuchana chana nasaba. Nalo hili la tatu katika mambo ya kijahilia. Kwa hivyo wewe unaposimama ukasema mimi ni kabila fulani na mwingine ni kabila fulani, mbovu ile, kabila gani ile, kwa fahari unayojifakhiri kwa kabila yako na utwezaji unaoutweza makabila mengine, fa anta minal jahiliyin, wewe ni katika wajinga. Fala usammika bihadha alism ana bal sammaka ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Sikuiti kwa jina hili kwa kuwa ni mimi ninakuita, bali aliyekuita kwa jina hili ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huyu ni watatu kati ya wanne ambao ana mambo ya kijahilia, hasa katika siku hizi. Pengine useme ati kabila fulani nalo sherehekea Idi. Kwa nini wasisherehekee Idi? Mtume hakusema kabila fulani lisisherehekee Idi. Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia masahaba wake, Mwenyezi Mungu amewabadilishia nyinyi Waislamu. Kwa hivyo yoyote aliyoko katika boma la Uislamu, hii siku ni yake. Hakuna kwamba siku ya kabila fulani au Idi ya kabila fulani. La, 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 la. Hakuna hayo. Hakuna hayo kabisa. Yaliyoko, Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku mbili, Idul Fitri na Idul Adha. Nyote Waislamu, hakuna Waislamu wa kabila fulani wala Waislamu wa kabila fulani. Kwa hivyo hili ni la tatu, kuchana chana nasaba, na la mwisho waniyaha, na uombolezaji, kutaja mambo katika kifo, sijui hivi, mbona hukuniaga, taniacha peke yangu, mimi nitakula na nani, nani nitaishi naye nyumbani, sijui mimi nitaishika vipi tena bila ya wewe, kwani ulipokuja muliagana kwamba mwaja?
Hata hukujua kwamba utakuja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta na ukawa hivyo ulivyokuwa. Kwa hivyo usiwe mtu wa tabia kama hizi, utakuja feli katika maisha yako na utakuwa umeingia katika dairatul jahiliya, katika daira ya kijinga. Usijifakhiri kwa nasaba wala kwa cheo wala vile vile usiwe ni mwenye kuchana chana nasaba zako na mali aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala si ya mufakhara,
bali mali aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya shukr. Ibada aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya shukr. Kwa hivyo sisi tunatakikana tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kujifakhiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.